Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko katika ofisi za AQ with Youth na hapa niko na Omi the Kids. Sina haja ya kumwelezea sana kwa sababu ni mtu maarufu kupitia channel ya Abu Shuraim na kupitia AQ with Youth kwa juhudi yake kubwa anayoifanya kwa vijana wetu. Na niko hapa kwa minajili ya kumkabidhi Omi the Kids, kumkabidhi wheelchair kama hii ambayo inshallah hii ataifikisha katika eneo la Wasini, kwa sababu yuko mgonjwa ambaye hana wheelchair kama hii na yuwasumbuka. Kwa hivyo tukapendelea tumpatie yeye baada ya kutuhabarisha kuwa yuko muhitaji katika maeneo kama hayo ya Wasini. Tuwaambia mandugu zetu wote, hususan wale ambao walioweza kuchangia mchango kama huu, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini pia tutaendelea kuwaambia na wafadhili wengine waendelee kututumia wheelchairs kama hizi, kwa sababu watu ni wengi ambao wametupigia simu ambao hawana uwezo wa kuweza kununua wheelchairs kama hizi, kwa sababu si pesa kidogo wheelchair moja kama hii. Kwa hivyo tuwaambia wafadhili, jitokezeni kwa wingi zaidi, mutume nyingi zaidi, tuweze kuwapa angalau hata kama si wote, lakini nusu ya wale ambao wametupigia simu tuweze kuwapatia neema kama hii. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza shukrani zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunamshukuru sana Abu Shuraim kwa juhudi zake na kutembelea sehemu mbalimbali, sehemu za visima, sehemu za vyakula, sehemu za wasiojiweza, vilema, kuwasaidia wheelchair, kuwasaidia zile magongo ya kutembelea. Alhamdulillah, Allah mjaze kheri na yeye pia muhifadhie familia yake kama na yeye anavyokwenda mbio na sisi. Na hii wheelchair kusema kweli inakwenda Wasini. Kuna kijana mmoja kule anaitwa Hussein, ambao kijana yeye mwenyewe ni maisha yake yote hapo kwenye wheelchair, yeye hawezi kutembea, yeye maisha yake yote kwenye wheelchair. Na kule kidogo tunaelewa ardhi ya kule si ardhi nzuri kama huku za Mombasa, zina kabro na nini. Sasa zile wheelchair zinakuwa kwake yeye zinahitajika mara kwa mara. Manake wheelchair kule ikiwa itatoboa umri mrefu, labda tuseme mwaka mmoja unusu, miaka miwili ikienda, na zaidi ya hapo tena wheelchair hazifai. Sasa sio mara ya kwanza kumpelekea, tushampelekea mara kadhaa, lakini kama inavyosemekana ile ardhi yenyewe pia si smooth, yani si kabro wala si lami, mawe, milima. Sasa zile wheelchair pia zinakuwa hazina miaka, hazina muda mrefu wa kuishi, sio? So inabidi kila mara tumfikirie kama yeye, na kule wanaohitaji mambo kama haya ni wengi. Kama anavyosema Ustadh Abu Shuraim, tujitoleeni tusaidie watu, na kumsaidia mtu kama huyo ambaye hatemei ile furaha ndani ya moyo wako utakayoiweka, Allah ndio anajua. Tusichoke kusaidia watu kama hawa walemavu inshallah, na nyinyi pia na Mwenyezi Mungu kila aliyosaidia na yeye pia Mwenyezi Mungu atamhifadhia familia zake na atamhifadhi yeye, na inshallah asiwakoseshe Jannatul Firdaus inshallah kwa wote, kwa kila aliyosaidia. Shukran wa jazakallahu khair.
Naendelea kumwombea Mungu ndugu yetu yule ambaye ni sababu ya kuleta wheelchairs kama hizi pamoja na magongo, ambapo huwa anapenda nitaje jina lake lakini hataki kutaja jina lake. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, na wote wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia neema kama hizi. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape Jannatul Firdaus al-A'la, tukiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad kesho peponi. Asalamu alaykum.
Wakusaidiwa ni wingi jamaa, wakusaidiwa ni wingi, na maskini ni wingi, na vilio ni vingi, na kila mwenye uwezo asichoke kusaidia. Faida ziko na dasturi ya kupata ni kutoa. Ukitaka kufungukiwa ni utoe. Kadri unavyotoa ndo kadri Mwenyezi Mungu naye anakufungulia mambo yako. Tusichoke, tufanyeni biashara na Mwenyezi Mungu inshallah, na Mwenyezi Mungu atatufungulia, na kila aliyosaidia Allah atawahifadhi inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.